Ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu kurusha dongo kwenda kwake Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana amelijibu dongo ambalo ametupiwa na Wema Sepetu kimafumbo, na imekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza sana, maneno mengi yameendelea kuibuka huku pia vitu vingi vikiendelea kusikika na kupelekea stori za hapa na pale kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Of course, baada tu ya kile alichokiandika Wema Sepetu, nimekusogezea story yake. Watu wengi wakaanza kurelate issue ya kile alichokizungumza Wema Sepetu na kile ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa hajakubali na yeye amejibu, lakini pia amejibu kupitia comment ya mtu ambaye aliitoa, na inaonekana ni mtu wa karibu sana wa Hamisa Mobetto. Kuna neno alilifunguka alafu Hamisa akalirepost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu linahusiana moja kwa moja na kile ambacho Wema Sepetu amekifunguka kumuhusu yeye. Na hivyo baada tu ya yeye kuposti hicho alichokiposti, watu wakatililika maneno mengi sana, tena kwa ghafla ghafla ikawa story kama zote kwa social media. Sasa moja kwa moja na kusomea alichoandikiwa Hamisa Mobetto na huyo mtu wake wa karibu. Aliandika akisema, nyie hivi mnajua huyu dogo hanaga time na mtu? Sasa huyo mtu anauliza Hamisa Mobetto huwa hana time na mtu? Yani anauliza watu kama wanajua. Lakini pia hakuishia hapo, akaendelea pia kwa kusema mpaka amue mwenyewe, mi mwenyewe ni mama yake mdogo, hana time na mimi mpaka amue mwenyewe, yani ana tabia zangu kabisa. Sasa huyu anaonekana ni mama yake mdogo na anaelezea vile anavyomjua Hamisa Mobetto kwamba hataumizwa na yale ambayo watu wanayasema kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sio mtu wa kufuatilia watu wanafanya nini, wanakuna kwa sababu gani, na labda mpaka amue mwenyewe. Lakini pia anaendelea kwa kusema halafu hapendi kujibizana na midomo, yani yeye ni vitendo tu. Akamaliza kwa emoji za kucheka, lakini pia akamtagi Mama Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa akariposti huo ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, halafu watu wakaanza ku screenshot sana na kushare kwenye peji zao wakilizungumzia hili na kudai haya ndiyo majibu ya kile ambacho Wema Sepetu amekifunguka, akidai hataki kabisa kushindanishwa na star yeyote hapa Bongo kwa sababu yeye hayupo kimashindano. Hiki kitu kimekuwa gumzo sana na kimepelekea watu mbalimbali kufunguka na kusababisha maneno yawe mengi kwenye mitandao ya kijamii, huku pia vitu vikizidi kuongezeka kwa kusemwa na vyanzo mbalimbali vikitajwa kwamba ndiyo chanzo ama sababu za bifu ambalo linaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Saizi bana ni mwendo tu wa kurushiana vijembe, na hivyo wamewafanya mastaa washituke na baadhi yao wakaanza kufunguka kupitia kurasa zao za Instagram. Sasa Juma Lokole nimeona amekuwa pia moja kati ya watu ambao wameweza kulifungukia hili bifu ambalo linaendelea kati ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Naye ameshangaa sana kuwaona wakirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akashare kile ambacho kinaendelea na kisha akasema hii vita ni kubwa nawaambia, swipe left kisha soma ujumbe wa Wema Sepetu. Sasa anasema vita iliyopo kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ni kubwa sana, na tukae tu kwa kutulia kwa sababu yajayo bana yanafurahisha. Of course Juma Lokole hakuishia kwenye kuposti huo ujumbe, alitoa pia waraka mwingine mrefu baada ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu kuanza kujibu comment za baadhi ya watu akionyesha makasiriko ya kunanga na kuongea vitu ambavyo design fulani viliendelea kuwa related na issue ya yeye kumnanga Hamisa Mobetto. Of course na kusomea hizo comment, kuna shabiki yake Wema Sepetu aliweza kusema hivi: haya kapambaneni sasa na nyie mfikishe followers milioni 10, maana mnatumia nguvu nyingi. Bosi wangu kasema asifananishwe na yeyote. Sasa alisema hivyo huyo shabiki, alafu Wema akamjibu shabiki kwa kumwambia definition halisi ya bila nguvu nyingi.
Aliandika hivyo. Sasa baada ya kusema hivyo, shabiki mwingine pia akaweza kupita pale na akasema kisa unajua Hamisa Mobetto kesho atafikisha pia 10 million followers kwa sababu ana 9.9. Na Wema Sepetu akamjibu akisema bila nguvu unajua wewe. Yanasema Hamisa Mobetto anawapata followers wake kwa kutumia maroboti, alafu yeye wala hajishughulishi na tayari anawapata mafollowers. Sasa baada ya hicho kutokea, Juma Lokole aliweza kuya screenshot hayo majibu na akayaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha bana akaambatanisha na mjicaption akisema mama yangu si walikuwa maswaiba? Anauliza swali Juma Lokole, lakini pia hajaishia kuuliza tu swali, kisha akaendelea pia kwa kusema kwa hiyo kuna mtu anatumia roboti, naye anauliza kwa hiyo Hamisa Mobetto anatumia robot kama ambavyo anadai Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu ama ni aje? Of course anasema kuongeza followers wake, anauliza hilo swali. Akamaliza kwa kusema nakojoa mimi jamani, maana yeye mwenyewe Juma Lokole pamoja na umbea wake bado amepigwa na kitu kizito na hataki kabisa kuamini kama hawa maswaiba leo ndo wanatupiana maneno ya kutosha kwa social media, huku pia wakisababisha mijistoria hapa na pale kuendelea kuibuka kwa social media. Sasa vitu ni vingi mpaka hivi sasa na tayari anasikika mambo mengi sana kuhusiana na hili bifu. Niambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako upo upande gani, wa Wema Sepetu ama wa Hamisa Mobetto? Je, tuhuma za Wema Sepetu kwa Hamisa Mobetto ni za kweli? Ni kweli Hamisa Mobetto anatumia roboti kuwapata followers wake ama ndo hivyo nyota yake kwa hivi sasa imeng'ara na ndo maana watu wanampenda kumfuatilia na kumshabikia kinoma noma? Utanipa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikukuhakikishie kabisa sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako. Lakini pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe unayenifuatilia hapa kukusihi, lakini pia kukukumbusha tafadhali sana endelea tu kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.